MCL Digital.
Jambo lolote linaloamuliwa kwenye ofisi, maanake tunakuwa sisi wote tumeamua. Inawezekana sikuwepo wakati wa maamuzi, lakini kimsingi yale maamuzi yaliyotoka pale maana yake yanatuhusu sisi wote. Sasa kwa hili lililotokea, maana yake ni kwamba lazima turudi tena sisi wote kama chama tukutane, viongozi tulizungumze, tuone athari zake. Lakini mambo matatu nafikiri yatakuwa ya msingi kwenye kuzungumza kwetu. Jambo la kwanza, tukiingia kwenye vikao vyetu tutaka kujua ni nani alikuja kuomba uwanja ili utumike. Lakini jambo la pili tutataka kujua ni nani aliidhinisha, alitoa idhini ili kumpa uwanja huyo aliyeomba. Lakini jambo la tatu, kutokana na uharibifu huu uliojitokea tunauona wote sisi kwa macho yetu, lazima tujue ni kiasi gani cha fedha kilitolewa kwa chama kwa ajili ya kuruhusu hii shughuli ifanyike hapa, ili tuone huu uharibifu na kiwango cha fedha kilichoingia katika chama vinafanana. Sasa haya mambo matatu ni mambo ya msingi ambayo tutakwenda sisi kama viongozi kwenda kukaa na kuyaangalia na kwa upeo mpana zaidi. Lakini nachotaka kusema kitu kingine ni kwamba huu uwanja sio uwanja wa viongozi, ni uwanja wa wana CCM. Sisi viongozi tumepewa dhamana ya kuangalia mali za chama. Kwa hiyo wanachama wetu wote wanatuangalia sisi waliotupa dhamana ya kulinda mali zao, tumezilinda kwa kiwango cha namna gani? Sasa hii ni kashfa kwetu sisi viongozi, ni aibu kwetu sisi viongozi. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ili kuhakikisha kwamba hiki kitu kilichojitokeza tunaweza tukafanya nini ili kuweza kurudishia uwanja katika hali yake, lakini pia vile na kutengeneza heshima ya sisi viongozi ambao tumepewa dhamana na wenzetu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi niseme tu kwamba muda mfupi ujao tutakuwa na kikao. Muda mfupi nilikuwa nawasiliana na mwenyekiti wa chama, bahati mbaya yuko Dar, yeye hayupo, angekuwepo nafikiri angekuwa amesogea hapa. Katibu wetu wa mkoa hayupo, yuko likizo sasa hivi, naye hayupo hapa. Lakini kutokuwepo wao kwa hao viongozi hakuzuii sisi viongozi wengine kuweza kukaa na kuangalia hili swala. Ndio maana mimi nimefika mapema hapa ili kujionea kwa macho yangu. Nimepiga picha nyingi tu ili kuweza kujiridhisha na hali iliyokuwepo katika uwanja. Uhakika kwamba bodi ya ligi imezuia uwanja huu kutumika kwa mechi zozote zile, ambayo hii inakuwa ni hasara pia kwa chama, kwa sababu hiki ni kitega uchumi pia vile vile cha chama. Sasa hilo nalo tunaenda kuliangalia nalo kwa mapana yake, kwamba sasa kwa kupoteza hizi mechi tutapoteza kiasi gani cha fedha. Na nafikiri uwanja huu mara nyingi huwa unatumika kwenye mechi hizi zingine ambazo huwa haziingizi fedha nyingi, lakini inapokuja mechi ya Simba na Yanga, uwanja huu ndio na sisi chama tunakuwa tunapata fedha za kuweza hata kurekebisha uwanja na kufanyia shughuli zingine. Sasa kwa kuwa mechi kwa mfano kama ya kesho kupotea, kwamba Prison kama itaonekana kwamba hawachezi tena hapa, maanake ni kwamba hata sisi chama tutakuwa tumepoteza mapato. Sasa hilo nalo tunasema nalo tutaenda kuliangalia kwa mapana zaidi, lakini pia vile vile tunatakiwa tuwaombe radhi wananchi wa mkoa wa Mbeya. Tuwaombe radhi sana kwa hiki kilichotokea, kwa sababu wao walitegemea kwamba kesho wangekaa hapa uwanjani na kuona mechi kati ya Yanga na Prison. Sasa kama uwanja umefungiwa, maanake hawataiona hiyo mechi. Lakini sio kwamba hawataona mechi hiyo tu, hata mechi zingine ambazo zitakiwa zichezwe hapa za Prison pamoja na Mbeya City hazitachezwa. Sasa maana yake ni kwamba hawa wananchi wa Mbeya ama itabidi waingie gharama kubwa zaidi kuzifata timu zao kwenda kuangalia mechi zao wanapokwenda kwenye viwanja vingine ambavyo vitakuwa ni nje ya hapa Mbeya. Kwa hiyo hilo nataka niwaombe radhi sana wananchi wa mkoa wa Mbeya, hasa wapenzi wa michezo na mpira wa miguu. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.